Mtendeane kwa wema zaidi. Ndiyo maana ya kushukuru, ni kuomba baraka, na hakuna anayeomba laana, ni kuomba baraka. Hakuna anasema niombe niugue zaidi, nifeli mtihani zaidi. Mara nyingi tunashindwa kusema asante. Kwa hiyo tunashindwa kusema asante, pengine hatutafakari yale ambayo tumetendewa tangu Januari mpaka leo. Wakati mwingine hatujawahi kuomba misa ya kumshukuru Mungu, au sijawahi kuomba misa ya kumshukuru Mungu. Sio kwamba Mungu hajatenda katika maisha yangu, amenitendea. Kama huoni chochote kile, walao kwamba unapumua. Kuna wengine tangu tuanze safari ya mwaka huu 2025 watu wameteremka safari hiyo, gari hiyo, au kama ni treni au ni basi, wameteremka Januari, kuna mtu ameteremka, si mwezi ngapi, kuna mtu ameteremka. Wewe mbona hujateremka? Mbona hujaitwa na Mungu? Mbona hujafa? Umempatia nini Mungu? Mpatia nini Mungu? Kwamba wewe bado unapumua. Tena bahati nzuri umekuja na Mungu kanisani usiku huu. Kuna mmoja yuko kitandani hata kuamka hawezi kuamka. Mmoja akajifungua, anafikiri kwamba nikipata mimba lazima nijifungue. Kama nimeshamuona daktari akaangalia kwa ultrasound mapigo ya mtoto na nini yote nimefanya, lazima nijifungue salama. Sio lazima. Nimeugua, nimepona, nafikiri kwa sababu nilifuata utaratibu wa kumeza dawa vizuri na kumuona daktari mapema. Nani kamweka daktari? Nani kaweka hizo dawa? Sio Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nayo mahusiano mazuri katika familia, baba, mama na watoto, tunaishi vizuri. Unahisi kwamba wewe ndio unajua malezi mazuri ya familia. Hakuna mkono wa Mungu, unajidanganya. Na unafanya biashara, mafanikio ni makubwa. Wanasema mimi mtaalamu wa biashara, nimezaliwa katika biashara. Wanaofeli wenyewe hawana elimu ya biashara. Tunapaswa kutambua kwamba mimi na mali ninazokuwa nazo na vipaji ninavyokuwa navyo ni mali ya Mungu, nimepewa na Mungu, nahitaji kumshukuru Mungu. Kwa hivyo kutoshukuru ni kutothamini zawadi ambazo nimepewa na Mwenyezi Mungu. Neno asante na herufi chache, lakini neno asante lina maana kwamba unatambua zawadi uliyopewa na juhudi ambayo amefanya huyo ambaye amekupatia hiyo zawadi. Na naposema asante, ninaomba tena, ninamwambia huyu ambaye ananizawadia afanye zaidi, aendelee zaidi. Baba Askofu wetu Joseph Mlola mara nyingi anasema moyo usio na shukurani unakausha mema yote. Na tumezoea kusema kushukuru ni kuomba tena. Kama umesafiri vizuri katika akili yako tangu Januari mpaka sasa, unajua ni mambo gani Mwenyezi Mungu amekutendea. Mambo gani Mwenyezi Mungu amekutendea.
Sasa omba kuwa mtu wa shukurani, na kwa sababu tunatambua kwamba kushukuru ni kuomba tena, omba baraka nyingi zaidi tunapoingia mwaka 2026. Pengine tuwe na mafanikio zaidi, tuwe watendaji zaidi, tuwe na upendo katika familia zetu zaidi kuliko mwaka huu, tuwajibike zaidi, tutendeane kwa wema zaidi. Ndiyo maana ya kushukuru, ni kuomba baraka, na hakuna anayeomba laana, ni kuomba baraka. Hakuna anasema niombe niugue zaidi, nifeli mtihani zaidi. Nifanye vizuri zaidi. Tuombe basi katika siku hii ya leo, Mungu atujalie tuweze kumpenda zaidi, kuwa na imani thabiti, kutenda yaliyo mema, kuwajibika zaidi, kuwa watu wa amani zaidi, wa upendo zaidi, na hatimaye basi baada ya maisha haya tufike kwake mbinguni. Somo la pili limetuambia tuweze kuwa watu wa shukurani daima.